Wilaya hii ya Handeni watu wanavuna sana miti. Ni changamoto kubwa sana ambayo ipo kutokana na watu shughuli za kibinadamu zinginezo ambazo wanazifanya kupitia hiyo miti, ikiwemo uvunaji wa mikaa na kadhalika. Ili tunalitatuaje hili tatizo la uvunaji wa miti licha ya kutoa agizo ama kutoa wito kwa wananchi kwamba watumie vyanzo vinginevyo vya kujenga nyumba?
Ninakushukuru sana mtangazaji, kwa kweli umeniuliza swali zuri. Mwisho wa mwezi wa 7 nilifanya kikao na taasisi ya TFS ya serikali yenye dhamana ya kusimamia misitu kwenye wilaya. Mimi nimeteuliwa tarehe 3. Tarehe 7 nimeanza mchaka mchaka, mpaka sasa sijapumzika ofisini ili kuitambua na kufuatilia kila aina ya mradi ambao uko kwenye wilaya yangu. Katika kutembea kwangu nilibaini kwamba mapori mengi yanakatwa hovyo hovyo. Kupata mapato kupitia misitu ni jambo la kwanza, lakini utunzaji wa misitu kwa uendelevu wa kesho na kesho kutwa ni jambo la muhimu zaidi. Viko vibali vilikuja mezani kupitia TFS, na mimi mnajua ndio mwenyekiti wa kamati ya uvunaji kwenye wilaya. Nilivyofanya tathmini ya vile vibali 40 na kitu kwamba wote wanasafisha mashamba, nilipata wasiwasi. Niliunda kamati yangu ijiridhishe na hayo maombi yote, kuona ni kweli hawa watu wanataka kulima, na tuangalie historia ya nyuma, wale walioomba vibali vya kusafisha mashamba wamelima kweli? Tathmini ilionyesha kwa asilimia kubwa wanakata mikaa.
Okay.
Na mikaa hii inakwenda Dar es Salaam, wanaacha Handeni ikiwa utupu. Tayari nimeshatoa agizo,
Okay.
na hasa baada ya kujiridhisha katika vile vibali 46 ambao viliombwa, vibali 18 nilivi reject, nilivikataa.
Okay.
Nilivikataa kwa sababu walioomba vibali sio wakazi wa hapa, ni wa Dar es Salaam ambao walipitia kuomba vibali kwa wananchi wenye mashamba, na mashamba hayo hayakuwa na lengo la kulima. Na maeneo mengine waliomba vibali eka 50, baada ya kufuatilia uhalisia ni eka 5. Kwa maana hizi eka 45 zilikuwa zinakwenda wapi? Kwenda kwenye uharibifu wa misitu hiyo mikubwa. Kwa hiyo sisi kama wilaya tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwanza hii misitu haiharibiwi ovyo.
Ndio.
Inatunzwa kwa ajili ya kuleta mvua, inatunzwa kwa ajili ya kuendeleza kuweka vyanzo vya maji bora, ili kusudi hii nchi isije kuwa utupu baadaye tukaanza kulaumiana, wakati sisi wenye dhamana tupo, serikali iko macho, taasisi ya TFS iko macho. Kwa hiyo sasa hivi habari ya kukatakata mikaa huku Handeni wasahau, haipo. Habari ya kusafisha mikaa kwenda Dar es Salaam haipo. Kama mtu kweli anataka kusafisha shamba ni lazima tujiridhishe, akishasafisha shamba alime, kwa sababu tunahamasisha kilimo cha muhogo, kilimo cha mahindi, kilimo cha katani. Lengo ni kuwatafutia wananchi mbadala, badala ya kutegemea mkaa kama zao la biashara, waende kwenye muhogo kama zao la biashara.
Sawa. Mheshimiwa, kuna mengi ya kuzungumza, tutakutana ofisini kwa muda mwingine sana. Shukrani kwa muda wako.
Nakushukuru sana mtangazaji, tushirikiane kuiendeleza Handeni. Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Hii ni bongo5.com pamoja na Bongo5 TV kutoka katika eneo hili la kijiji cha Pozo, kata ya Kwamsisi, tarafa ya Kwamsisi, wilayani Handeni mkoani Tanga. Naitwa Hassan Mohamed Kaimite na hii ni bongo5.com pamoja na Bongo5 TV. Nyuma ya kamera anaitwa Julius Msagati.